Karibu mpenzi mtazamaji, mpenda mapishi katika chaneli yetu leo, chaneli ya Ummu Salma, tuna mapishi ya bata. Bata huyu tulianza kwa kummarinate, tukamweka kwa masaa kama mawili ili viungo vipate kuingia vizuri. Viungo ambavyo tulitumia katika kumarinate bata wetu, tuna pilipili manga, tulitumia turmeric powder, coriander powder na paprika powder. Tulitumia chumvi, limao na vitunguu swaumu. Kisha tukamweka kwa masaa mawili, unaweza ukamweka kwenye friji ama hivi hivi. Baada ya hapo, baada ya masaa mawili tunamtoa, tunampeleka jikoni. Ili baada ya muda kidogo tunafunua ili kwa ajili ya kugeuza nyama ili ipate kuiva kote kote, juu na chini, zilizopo juu na zilizopo chini. Baada ya kuchemsha bata wetu na kuiva, hapa tumeandaa viungo vyetu. Tuna vitunguu, carrot, hoho na nyanya. Hii tumeisaga katika blender. Jikoni tumebandika sufuria, tumeweka mafuta. Yakishachemka mafuta, tunaanza kupika. Hapa tunaona kabisa nyanya zimeiva, zimekuwa laini. Kisha baada ya hapo tunatia bata wetu. Tunaanza na mchuzi, alafu baadaye ndio tunaweka nyama. Alafu tunaweka carrot na hoho. Tunafanya ile style kama mchemsho. Watu watajiuliza kwa nini tunaweka carrot na hoho mwishoni, kwamba inabidi vikaangwe mwanzoni viive. Carrot na hoho ni viungo ambavyo havitakiwi kuiva sana katika mboga. Kwa hiyo ukivikaanga mwanzo, lazima baadaye vitarojoka, ndio maana tunaweka pamoja na bata. Kabla hujafunika tunaonja, tunaangalia kama ndimu na chumvi vimekolea vizuri, vimetosha. Kama haijatosha unaongeza, kama imetosha basi tunafunika bata wetu, tunasubiri aive. Baada ya muda tunafunua bata wetu kuangalia kama wameiva. Sasa tunaona mboga yetu imeiva vizuri kabisa. Bata unaweza kula kwa wali, viazi, ndizi, kwa chakula cha aina chochote kile kama mboga nyingine zilivyo.